Mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako wewe zipate ongezeka. Amelaniwa mtu yule anayemdharau baba yake na mama yake. Wengi tumeimba tukimsifu mama sana,
Hatujakosea, ila na baba anastahili kusifiwa, wote wanastahili. Baba na mama nashindwa niwalipe nini kwa kukubali kunileta duniani. Oh, wema wenu akilini mwangu najirudia, ndiyo maana katu siwezi acha kuwaombea. Oh,
Ni wa thamani maishani mwangu, wazazi wangu
ni wa thamani wazazi wangu,
maishani maishani mwangu
ni wa thamani maishani mwako,
wa thamani wapende
ni wa thamani wazazi wangu,
wa thamani wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani. Wazazi wako wamebeba zamana ya maisha yako. Wazazi wako duniani aoni Mungu wako, wamebeba siku zako na miaka yako. Usije ukamuheshimu mama peke yake ukazani umemaliza, au ukampenda baba peke yake ukazani umemaliza. Wote wanahitaji heshima, kuheshimiwa. Wote wanahitaji upendo bila kubagua.
Wengine wanasema nikiwapa pesa baba na mama sebuleni, lazima nimwongeze mama jikoni. Kwa kukosa busara utaikosa mbingu. Kwa vitu vidogo utakosa baraka za Mungu. Unataka kubarikiwa, heshimu baba na mama. Unataka kulaniwa, wadharau baba na mama. Ni wa thamani,
ni wa thamani
maishani mwangu.
Wazazi wangu
ni wa thamani, wazazi wangu
wananipenda, walinijali,
ni wa thamani, maishani mwako,
wa thamani wanakupenda wewe,
ni wa thamani wazazi wako,
usiwabague, wapende wote. Hey. Wazazi ni wa thamani ndugu yangu, wazazi wako uwapende, usibague wa kumpenda. Ukampenda mama na baba ukamwacha, utakuwa unakosea mpendwa. Biblia inasema uheshimu baba na mama yako, haijasema mheshimu baba na mama umwache, bali wote uwaheshimu. Siku zako zitakuwa nyingi ukiwaheshimu wazazi wako. Baba yako akumshauri mama yako ili aitoe mimba, na mama yako pia akushauriana na baba yako ili waitoe ile mimba. Wanakupenda na kukuthamini, wote wanakujali. Wapende ndugu yangu, ni wa thamani maishani mwetu. Oh, haleluya.